Nataka kwenye maisha yako usiwe na mtu wa kumlaumu katika jambo lolote. Asiwepo wa kumtupia lawama hata huyu. Unajua bwana, huu umalaya nilouanza, chanzo ni mume wangu.
Uh-huh.
Alinisalitigi nikasema na mimi nitamuonyesha.
Ndio.
Koma. Narudia tena, fanyaje? Koma, mtoto wa kike. Hayuko wa kumtupia lawama. Ni wewe na Mungu wako. Ni wewe na Mungu wako. Aliyeruhusu uweze kuimiliki hiyo ndoa, huyo huyo ndo umfuate na umwambie nimechoka kusalitiwa, nimechoka kuachwa uchi. Because the moment anaenda kuvua nguo sehemu nyingine, hajavua mwenyewe peke yake, amekuvua na wewe. Yaani alivyoangaliwa tu hivi, kaangaliwa, kaangaliwa, tayari washakupimisha na wewe. So Mungu, nimechoka mimi kupimishwa. Nimechoka. Hebu simamia wewe, shughulikia wewe. Maandiko yanasema yule mwanamke, unajua wewe ujasiri wa kubeba mtoto wako kipenzi uliyemsubiri kwa miaka mingi, uliyemtafuta kwa miaka na miaka, ukiwa umembeba mgongoni, hana uhai tena. Unajua ni maumivu ya aina gani?
Mm-hmm.
Unajua ni uchungu wa aina gani? Lakini huyu mwanamke aliweza kuushinda uchungu, maana uchungu hauna majibu. Sijui kama unanielewa.
Oh yes.
Hasira au uchungu au kufanya vitu kwa mihemuko, hakuna majibu katika maisha. Kutulia, nifanyaje kwa utaratibu, kuna majibu makubwa ambayo dunia nzima inaweza ikashangaa.